Ujumbe wangu wa leo unasema chunguza marafiki ulionao. Kuna mtaalamu mmoja alisema, show me your friends and I will tell you who you are. Yaani nionyeshe marafiki zako na mimi nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani, au wewe ni nani, au una tabia gani. Alisema hivyo labda kwa sababu ndege wanaofanana, Waswahili wanasema huwa wanaruka kwa pamoja. Anyway, wakati mwingine mwanadamu anashangaza sana kwa sababu unaweza kumkuta mtu anaambatana na watu ambao kiukweli anatofautiana nao kwa tabia na hata malengo. Nimeshaona mtu wa namna hiyo. Yaani mtu atumii mfano pombe, lakini walevi ndio marafiki zake na ndio anaoshinda nao muda wote. Lakini kuna hatari kwamba anaweza kuangukia hapo. Lakini leo ninachotaka kusema ni hivi. Ninawiwa moyoni kwangu kukuonesha kwamba sio kila mtu anakufaa maishani. Watu wote wameumbwa na Mungu, ni kweli. Lakini sio watu wote wanaweza kuwa wanafaa kuwa karibu na wewe au kuambatana na wewe kwenye nafasi ya urafiki. Wapo watu ambao uwepo wao maishani mwako ni chanzo cha wewe kuwa na huzuni. Ukichunguza vizuri tangu umeanza urafiki na hao watu ulionao, unaangalia mbona hawajawahi kukuongezea neema yoyote, ila ni matatizo tu. Hebu fikiria leo huyu rafiki yako amekopa hajalipa, kesho amepelekwa kituoni polisi, inatakiwa uende ukamtoe. Juzi ametumia gari yako mara imeingia mtaroni, last time kachukua nguo zako bila taarifa. Yaani kila ukimzumu unaona yeye ni chanzo cha majanga na matatizo tu. Kuna rafiki mwingine ukuta amejaa wivu, hapendi mafanikio yako, yani ni mchonganishi, mwizi, mchoyo. Sasa kuna umuhimu gani wa kuendelea kuwa na mtu wa namna hiyo? Kuna aina ya watu au marafiki wenye uwezo ila hawawezi kukusaidia. Ni wa nini? Unajua pesa anayo lakini hawezi kukusaidia. Lakini huyo huyo anasema wewe ni rafiki yake. Una rafiki ukimwendea shida yako hawezi hata kusema tumuombe tu basi Mungu, hamna. Ila yeye akipata shida sasa hapo utaona yani ana kila wakati upo na wewe. Na ukishindwa kumsaidia anaanza maneno mengi. Oh, unajua kabisa wewe ulikuwa kweli huna, lakini ataongea mabaya, atakuona kama unaringa, ataona yani mpaka sio vizuri. Ila yeye sasa usije ukamgusa. Anyway, wapo marafiki wengi wabaya ambao tunaweza kuwasema sana, lakini neno langu linasema kwa nini uwang'ang'anie? Usije ukang'ang'ania ukidhani kwamba ndio kuonyesha upendo, kumbe unaharibu maisha yako. Na kimsingi watakuchelewesha kufikia ndoto zako, si ndio? Hebu chunguza leo marafiki ulionao. Je, kuna ulazima wa kuwa nao hao wote? Maana Biblia inasema hivi, ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Ni wakati sasa kuachana na marafiki ambao wanaangamiza ndoto zako. Achana na marafiki ambao wanaangamiza ndoa yako. Achana na marafiki ambao wanaiweka furaha yako kwenye wakati mgumu. Wanavuruga malengo yako, wanakufanya upungue katika ufanisi wa kazi zako. Ambatana na marafiki sahihi ambao wanaleta tija kwenye maisha yako.